Una mikono. Dunia mliibadilisha wenyewe. Halo? Sasa ili twende sawa, inabidi uende na upepo unavyokwenda. Naongea na watu hapa. Mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke ana uwezo wa kumsaidia mwanaume. Biblia inasema nitakufanyia msaidizi. Kati ya msaidizi na anayesaidiwa, nani ana nguvu?
Msaidizi.
Mjibu. Nani mwenye nguvu?
Msaidizi.
Sasa msaidie sasa. Acha kusema mwanaume suruali, si nini eh? Zamani ulikuwa unasema I love you, yani bila wewe I'm not live without you. No, yani you are so handsome. Yani, yeah. Sasa hivi ana kitu eti mwanaume suruali. Koma wewe. Mama huyu ni mfano. Mama yetu hapa mchapakazi. Ndio anaambia wananchi, ukikuta nimepiga vibwaya na chapa kazi, hamna cha mtumishi si jina la Bwana libarikiwe. Hapo saizi mtu wa Mungu shalom tu unaendelea na kazi unaniacha. Tukutana mtaani tumevaa vibwaya tunatafuta hela. Hela ziko rohoni, hela ziko mwilini. Tunapiga vibwaya tunatafuta hela. Kuna hamna hadithi nyingi za kanisani, hapana, ni shalom shalom, tunaenda zetu. Kila mtu anachapa kazi. Hata mimi mchungaji kuta nimepiga vibaya na beba zege na msubiri Bwana wakati nachapa kazi. Hata Daudi alikuwa analisha ng'ombe, hata Musa alikuwa analisha ng'ombe. Wanamsubiri Bwana wakati ule, wanapita kwenye kazi ndogo ndogo. Lakini unakaa tu hapa kila una time kama ulimi wa nyumbu. Eti haleluya haleluya. Nina sifa hata sadaka sipewa, hakuna kupewa sadaka. Yaani kanisa walijali. Yaani unachungulia mpaka chombo cha sadaka wakati sio mchungaji. Hawa kutia kanisa hili halina upendo. Si halina upendo, wewe mvivu. Chapa kazi wewe ili Mungu abariki kazi ya mikono yako. Sipasue, sipasue. Piga vibwaya kabebe zege mwanangu. Kule kwa utakutana na bosi atakuajiri na mambo yako yataenda. Musa alifanya kazi kwa Farao. Wote waliofanikiwa kina Yakobo walichunga ng'ombe wakajidharurisha, kesho yake Bwana akawainua. Usiogope kuchapa kazi. Hata mpendo ukiona atakusumbua, wewe mkwepe, endelea na kazi yako. Mungu anakutazama ili kwamba kesho yako akikuinua ili watu wawe na heshima. Naongea na watu hapa. Biblia inasema tunaanzia chini, utoka mnyonge mavumbini. Si mnaniona hapa mimi? Munitumie vizuri, kuna wakati mtakuwa mnioni.
Amen.
Kuna saa nitakuwa naruka na ndege niko South Africa nagonga injili. Saa ingine naruka niko Marekani. Mimi najiamini mwenyewe, kama hutaki hiyo ni wewe. Mimi naamini itakuwa hivyo. Na ndio maana natamka na nitaendelea kutamka. Mimi natamka. Kama mkinifuatilia vizuri, wakikosa kunipa tangazo nikatengeneze mwenyewe. Pale unaweka mwinjilisti wa kimataifa Justin Damian atakuwepo.
Tumeiona hiyo. Tumeiona hiyo.
Mimi sio kawaida, mimi wa kimataifa leo. Nakosaje kuwa kimataifa? Yesu asema enendeni ulimwenguni kote.
Mote.
Kwa hiyo kama sasa tutaendaje sasa? Lazima tuanze kujitengeneza, lazima tuanze kujiamini, maana akiwa ndani mwetu anatengeneza kupitia maneno unayonena, yeye anatengeneza njia upenye mahali unapotaka kupenya kwa jina la Yesu. Kuna watu wana ndoto hapa hazitafanikiwa bila kuomba. Waisraeli waliambia baada ya miaka 70 mtatolewa kwenye utumwa, wakakaa wanakula baga, wanaenda kubeba mizigo. Miaka 70 Mungu atakuja. 71 hamna, 72 hamna, 73 hamna. Sasa kajamaa kamoja kajanja bwana kina dai kanapekua pekua, kanapekua pekua, kanasoma. Someni Biblia, acha kusoma TikTok nyinyi. Kaa tu kwenye WhatsApp nini? Yaani unamaliza vifurushi tu na hela. Hata sadaka huna. Ni kuangalia tu vichekesho vichekesho. Hata Biblia usome, ukimpa Biblia kwa mtu utaona dakika 3 ameshaanza kutoka udenda. Si watu wazima mko hapa, ukupe Biblia usome utasikia Danieli akatoka akaenda kule Yerusalemu. Angalia wapi Biblia? Lakini mtu mwenye jasiri, mwenye akili akapekua vitabu. Mwanangu, soma sana vitabu, soma sana vitabu. Katika kusoma utafunuliwa mambo. Bwana asifiwe. Alipofunuliwa Danieli akasema, Bwana tumekosea. Akaanza maombi, akaanza kumwita Yesu, akaanza kusema huwezi kuamini mambo ya ajabu. Mungu akawakumbuka Israeli, akawatoa kwenye utumwa kwa sababu ya mtu mmoja mwenye akili. Bwana amenituma kwako kama Danieli, amenituma kwako kama Danieli. Hii ni saa ya kuamka, hii ni saa ya utukufu. Haleluya. Nikisoma katika Habakuki 2:6-8, Mungu alisema utukufu wa mwisho wa nyumba hii.
Come on. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Alafu pale nyuma anasema fedha, dhahabu ni mali yangu. Sasa mwanangu, unakula ugali hata ukitia ile tonge nyanya moja 300. Ingiza tonge hata lichafuke. Asema nampenda Bwana, ninaye Bwana majeshi. Wapi? Umefeli wewe bado. Umefeli bado. Watu wanakula vichwa vya kuku wanaita spidi. Mwanamke achukue spidi tatu tule ugali. Ndio maana watoto wetu wanahangaika.